Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification, na mimi ni D wa KOA TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Moja kwa moja tunaangazia siasa za upinzani nchini Tanzania. Tunaingia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika ameweza kutangaza kupitia kurasa wake wa Instagram pamoja na peji yake ya mtandao wa X kwamba Januari 21 ni zaidi ya siku ya mkutano mkuu wa Chadema kwa kuwa ni siku pia ya kumbukumbu ya Chadema kupata usajili kamili mwaka 1993 baada ya kuasisiwa mwaka 1992. Hivyo tarehe 21 Januari ni siku ya Chadema, Chadema Day. Ujumbe wa siku hiyo kwa mwaka huu ni ujumbe wa mkutano mkuu ambao ni Strong Together. Tunapoelekea kuadhimisha siku hii, ni rai yangu kuwa leo tunawakumbusha au tuwakumbuke kuwataja kwa majina na kuwaombea wote waliouawa katika mapambano ya kudai haki tangu kuanzishwa kwa Chadema. Mimi naanza na watatu wafuatao. Wa kwanza ni RP Kibao, wa pili ni RIP Alphonse Mawazo, wa tatu ni RIP Daudi Mwangosi. Naomba wengine mwaongeze majina mengine katika uzi huu na mimi nitaongeza pia baadaye. PC nitumie nafasi hii kuwatakia pia safari njema wajumbe wote wa Baraza Kuu la Chadema kwa mujibu wa idara ya saba, ibara ya 7.711 na wanaopaswa kufika makao makuu Mikocheni leo tarehe 19 Januari mwaka 2025 kwa ajili ya usajili. Mkutano wa Baraza Kuu utakaofanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam tarehe 20 Januari 2025. Aidha, niwatakie pia safari njema wajumbe wa mkutano mkuu kwa mujibu wa ibara ya 7.78 mtakaosafiri kufika ukumbi wa Mlimani City tarehe 8 Januari 2025 kwa ajili ya usajili wa kuwawezesha kushiriki katika mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema utakaofanyika tarehe 21 Januari 2025 katika ukumbi huo. Strong, hashtag strong together, hashtag people's power. Hayo ni maneno ambayo John Mnyika ameweza kuandika kupitia akaunti ya mtandao wake wa Twitter akiwaomba wanachadema kuweza kuhudhuria katika siku hiyo ya tarehe 21, na pia amewatakia safari njema wajumbe ambao wanawasili jijini Dar es Salaam na kuweza kuhudhuria mkutano huo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Kama ilivyo kawaida yetu, nataka nisome comment mbili tatu za wanachadema jinsi walivyokuwa na maoni tofauti katika hili chapisho ambalo John Mnyika ameweza kuweka katika akaunti yake ya mtandao wa Twitter. Wa kwanza hapa anaitwa Kibiko. Kibiko anasema kama uchaguzi wa Bavicha na Bawacha wengine kupiga kura 300, mlichukua siku tatu, huu mtahesabu kura siku ngapi? Anauliza hapo kama uchaguzi tu wa Bavicha na Bawacha wenye wapiga kura 300 ilichukua siku tatu, je, huu utachukua siku ngapi? Anauliza huyo Kobiko. Lakini Shabani anauliza, anasema ana mention mmoja kati ya watu waliopoteza maisha katika harakati za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anaitwa ameandika RIP Aquilina. Aquilini. Huyu hapa Aquilini alikuwa ni mwanachuo ambaye alikuwa ni mwanachadema kindakindaki ambaye aliweza kuuawa katika harakati za kupigania haki ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini namuona hapa Abdillahi Abraman anasema hivi: chama kikuu cha upinzani hakiwezi kuwa kile ambacho kiongozi wake mkuu anapigiwa kampeni na viongozi wakuu wa chama tawala mpaka anafanyiwa kampeni kwenye mkutano mkuu wa CCM. Hata mzee Wasili hakubandikwa kwenye mabango na CCM huko Dodoma. Mbowe apishe Lissu apewe wenyekiti. Lakini Rehema Mgogo anasema hivi: ili kuwaenzi wanachama wenzetu wa Chadema Waliopoteza maisha pamoja na wale waliotekwa wakipigania Chadema Januari 21, kura zote za uwenyekiti kwa Tundu Antipas Lissu na Heche. Mwingine anasema hivi RIP Aquilina. Mwingine anasema RIP Rena. Mwingine amezidi kuandika ujumbe kwamba wajumbe wengine wametekwa, wamefungiwa gesti na timu Mwamba chini ya Freeman Mbowe. Chadema ipo ICU inapumulia mipira, rushwa imekithiri ndani ya Chadema, hela za Abduli inafanya kazi. Mwingine akaja kuandika kwamba chama cha Wachaga. Mwingine akasema hii Chadema imejengwa kwa jasho la damu za Watanzania wengine wengi sana. Itakuwa ni pigo kubwa kwa taifa ikiwa ikawekwa mifukoni na CCM, itabaki kuwa kisafisha uchafu. Mwingine akasema huwezi kuitaja hii historia ya Chadema halafu jina la mbunge wa kwanza wa Chadema marehemu Dr. Amani Waridi ukaliacha. Huu ni zaidi ya ubinafsi au sababu ni wa Kigoma. Mwingine akasema inakuwaje mwenyekiti wa Chadema taifa alalamike atukanwe halafu mkae kimya au mmemziria chama? Mwingine akasema hivi, msitushirikishe kwa lolote wala kutuambia lolote, mnatudharau sana, mnasema chama ni cha wanachama, chama ni cha wajumbe wanaopiga kura humo Mlimani City. Sisi ni wakunja ngumi tu, tuachieni, tafuteni yenu. Hatuhitaji leo mabadiliko, tunahitaji Lissu. Mwingine akasema usitishwe na vipicha vya simama, usitishwe na vipicha, simamia haki, kanuni na taratibu za chama, wapayukaji wasituharibie chama. Mwingine Tobias Mgisha anasema Mnyika unayumba sana, sijui kama ni kwa bahati mbaya au makusudi. Kama tarehe 21 Januari mwaka 1993 Chadema ndipo ilipata usajili wa kudumu, basi hatutashangaa ikiwa tarehe ya kufa chama kuungana na akiwa Mawazo Bunse 8 Ali Kibao Soka na wenzie Chadema mikononi mwa Mbowe. Yaani huyu hajaeleweka kidogo, anasema hivi kiufupi kwa ujumbe wake ambao ameweza kuandika ni kwamba inakuwaje tarehe 21 wanaokumbukwa ni wengine, lakini kuna baadhi ya wanachadema bado hawajaonekana, ndio maana akawataja hao akina Ali Kibao, Soka na wenzake. Lakini pia Lukasi Semi anasema Ben Saanane apumzike kwa amani. Mwingine akasema kwa hiyo uhuni unaoendelea Mbowe akishinda mbaki na chama chenu. Mwingine akasema kwa nini msianze kwanza uchaguzi wa mwenyekiti na makamu? Mwingine anasema kwa heshima kubwa sana Mbowe angerudisha majeshi yake nyuma na kuweka historia yake kipekee kwamba ilikuwa challenge ya drama kwa wenzake and then akae nyuma ya. Mwingine akasema wewe ni kiongozi dhaifu sana katika makatibu wakuu wa Chadema. Unatangaza uchaguzi utasimamiwa na wazee, lakini Kigaila na Salim Mwimu ndio wanaendesha uchaguzi. Kwa nini hampendi haki? Ni wanachadema tokea mwaka 1998. Mwingine akasema simamia haki, mwingine akasema mmeamua kuuza chama. Mwingine anasema Januari 21 kula kwa Tundu Antipas Lissu. Mwingine anasema Asoka hamkumbuki. Mwingine akasema Mbowe si sikafu. Mwingine akasema together which wakati unaishi na COVID-19 nyie watu nyie. Amebook kidogo hapa ameweza kutukana, lakini mwingine akasema Mheshimiwa Katibu Mkuu, ujumbe wangu kwako ni kwamba tegemea ugeni mkubwa wa cha wanachama wa Chadema kutoka nchi nzima. Mwingine akasema katibu, msifanye makosa, sauti ya watu wengi ni sauti ya Chadema. Mwingine akasema Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaomba kura yako kwa Lissu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika ukurasa rasmi wa John Mnyika au katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika chapisho ambayo ameliweka. Na mimi ndi wa KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye.